Yes, uhali gani mtazamaji ambaye unakuwa unaendelea kuifuatilia Bona TV kupitia Bona Story. Hii ni Bona Story ambayo inakujia kila siku kupitia hapa hapa. Mimi naitwa Saleh Classic aka Mr Story. Kumbuka kwamba hapa tunakuwa tunakudondoshea zile zote ambazo zinakuwa zimetrend kwenye mitandao ya kijamii, na izungumzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. E bana, siku ya jana kwenye mitandao ya kijamii na izungumzia Instagram, kulikuwa kuna video clip ambayo ilikuwa inatembea sana ikiwa inamuonesha mwanadada AmberRuty pamoja na aliyekuwa mume wake Devil pamoja na askari polisi ambaye amekuwa amezivalia kabisa sare za polisi zikiwa zimembeba AmberRuty juu juu na kumuingiza katika gari. So stories zikawa ziko, watu wanaulizana sana, AmberRuty ameenda wapi pamoja na polisi na mume wake au kiki kama kawaida tulivyozoea, ama ni aje au kuna kitu gani bwana kati ya hawa watu wawili? So bwana story, tukaona story hii tuiweke kati ili tuweze kujua kuna nini ambacho kinaendelea baina ya hawa watu wawili. Tukamvutia waya Devil ambaye alikuwa ni mume na AmberRuty, lakini kwa sasa inasemekana wameachana. Devil, tumeona wewe na polisi mkiwa mmembeba AmberRuty na kumuingiza katika gari, so kuna nini ambacho kinaendelea? AmberRuty amefanyeje? Devil huyo hapa.
Huyo anayemsema ni mtuhumiwa wangu na nilimfungulia mashtaka. Nilienda kituo cha polisi kutoa malalamiko yangu, wao wakaniambia nikate RB na popote nitakapomuona basi niweze kutoa taarifa kwa polisi, kituo cha polisi chochote kilichokuwa karibu, na naweza kupata nguvu ya askari. Kwa hiyo jana nilipopata taarifa kuwa yuko maeneo ambayo nayafahamu, nikaona hii ni nafasi ya kipekee kwa sababu nilikuwa namtafuta kwa muda mrefu kidogo, nikawa sijabahatika kukutana naye. Lakini namshukuru Mungu kwa jana nimeweza kufanikisha kuonana naye na nikapigia simu askari wakaweza kufika sehemu husika, na namshukuru Mungu tumefanikiwa kumkamata. Yeah.
Hey, bana, umemsikia Devil anakuambia huyo ni mtuhumiwa wake. So ni mtuhumiwa wako Devil, sawa, na umemkatia RB kama ulivyoongea, sawa, na umemchukua pamoja na polisi. Je, ni mtuhumiwa wako kwa kosa gani?
Makosa ambayo amefanya ni utapeli, kujipatia mali kwa njia ya kitapeli. Amenitapeli vitu vyangu tulivyokuwa tunaishi zamani. Kuna vitu ambavyo mimi nilivitafuta tukiwa wote, lakini tulivyoachana yeye alitoroka na kukimbia na vitu vyote ambavyo niliviacha pale, kama vya kifamilia na vingine vya kwangu binafsi, vyote alichukua na kuondoka navyo. Kwa hiyo nikaona isiwe shida, ni bora nihusishe na masuala ya sheria, itakuwa beta zaidi kuliko mimi kujichukulia sheria mkononi. Yeah.
Du, bana, hii kali afu kubwa. He, AmberRuty ndo amefanya vitu kama hivyo. Je, sasa AmberRuty kama ulivyosema ndo umemweka ndani kwa kosa hilo hapo ambalo umeliongelea. Tunataka kufahamu mpaka time hii ambayo tunazungumza na wewe, AmberRuty bado anashikiliwa na jeshi la polisi au vipi? Au ametoka kwa dhamana ama ni aje? Tuweke wazi Devil.
Yeah, of course mtuhumiwa alishikiliwa siku ya jana na akawekwa kituoni. Nafikiri alilala kituoni pia, lakini leo asubuhi kwenye saa 2:30 watu wake wa karibu walikuja kituoni na barua za kuomba dhamana. Na kama unavyojua dhamana ni haki ya kila mshtakiwa. Kama kesi yake inaruhusu yeye kupata dhamana, basi ni swala ambalo linatambulika kisheria, lakini kuna makubaliano maalum huwa anapewa. Kwa hiyo tumeweza kufuata sheria kama ilivyo, askari wamempatia dhamana kwa makubaliano maalum, lakini askari wao ndo wanajua kipi kitaendelea, lakini lengo kuu ni kuweza kufikisha kesi mahakamani.
Bana, kweli siku zote mapenzi yanavyoanza yanakuwa ni hatari sana. So umesema kwamba ameondoka na vitu, lakini pia umetuambia tayari ameshatoka kwa dhamana na ndugu zake. Tunataka kufahamu sasa baadhi ya vitu ambavyo unasema AmberRuty ameondoka navyo kipindi ambacho mpo kwenye ndoa ni vitu gani na vitu gani na vitu gani?
Vipo vitu kadhaa ambavyo si rahisi yani ita take time sana kuvitaja kimoja kimoja, lakini moja kati ya vitu vikubwa, kuna vitu vya ndani ambavyo tulichuma. Mimi nilichuma tulikuwa wote kama familia, lakini nilikuwa nimejitahidi kuweza kufanikisha hilo nikiamini niko na mwenza wangu na tunahitaji maendeleo kila siku, lakini Tukiachana na vitu vya ndani, alichukua vyote pia akaondoka navyo. Alichoniachia ni godoro moja na kikabati cha nguo kidogodogo. Lakini pia tulijitahidi kwenye safari yetu ya mahusiano tukanunua kigari cha aina ya IST. Tulikuwa tunaendeshea maisha yetu kidogo kidogo, kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwa sasa tusingeweza kuwa tunapanda labda daladala, bodaboda, bajaji au nini. Kwa nafasi tulionayo isingekuwa kitu cha busara. Kwa hiyo tukajitahidi, nikapigana kadri ya uwezo wangu, tukiwa tunashirikiana mawazo na kila kitu, nikajitahidi nikafanikiwa kununua ako kwa usafiri, lakini pia aliondoka nacho, na mpaka sasa bado anaendelea kuhojiwa, na kashahojiwa awamu ya kwanza, atahojiwa awamu ya pili kueleza amepeleka wapi hivyo vitu vyote. Lakini mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu Mungu hupigania jasho la binadamu yoyote ambaye anajituma na ana chachu ya mafanikio.
Bana, hii sasa kali story inazidi kunoga. Baada ya kuyasikia hayo yote mawili, lakini Devil, kuna story ambazo tayari kwenye mtandao zinaendelea kuenea kwamba wewe umemtishia AmberRuty kwamba zile video za faragha ambazo ziliwahi kutrendi kipindi cha nyuma, umesema kwamba ziko nyingine ambazo umezihifadhi katika simu. So kama akizingua hajatoa vitu, hizo video utaziachia ili uendelee kumdhalilisha. Kuna nini hapa? Ukweli video zipo?
Sina hakika kuhusu hilo. Sina hakika na sijui nani ambaye amezungumza hilo. Binafsi hizo taarifa sizifahamu kwa kiukweli kabisa. Yeah.
Nadhani wengi wao mlikuwa mnasubiria hii part 3 ya video ambazo Devil labda ataziachia, lakini ukweli tayari ameshaongea na bila shaka umeshapata kuhakikisha kutoka kwa yeye mwenyewe Devil ambaye alikuwa ni mume halali wa AmberRuty. Lakini kitu kikubwa kinaweza kutushangaza, sababu kwenye mapenzi yao mpaka kufunga ndoa walikuwa wako bega kwa bega. Hii sijui inaleta taswira gani kwa watu kupendana sana, lakini mwisho wa siku wakiachana inakuwa kama ni vita fulani hivi, ugomvi iko pambana. Lakini sisi cha muhimu bana, tuombe waweze kuyamaliza salama na vitu vyote viende sawa kama kawaida. Na siku zote bana, mapenzi yanakuwa hayaingiliwi sana. Mara unaweza kukuta kuna siku wamerudiana, alafu sisi tushaongea vitu vingi sana. Mi naitwa Salehe Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata more information kuhusiana na burudani pamoja na sport. Dropisha comment yako kuhusiana na sakata zima hili, alafu sisi tutaruka nazo moja kwa moja.